Inua, inua Baba, inua watu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tuanze ibada yetu na wimbo wa 9 katika vitabu vyetu vya nyimbo standard. Asante kwako Mwokozi.
Asante kwako Mwokozi, umenilinda gizani na kunileta salama hata mapambaukoni. Na kutwaa
Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Musirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu.
Wewe ndiwe asili ya uhai, kwa mwanga wako tunaona mwangaza. Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu, kuisha Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Wimbo wa ushindi ule Zaburi ya 95. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mkono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumuipigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake aliyowachunga. Laiti leo mngelisikiza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Basi tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi ya siku. Zaburi ya siku ni Zaburi 113. Zaburi ya siku, Zaburi 113. Tutasoma katika hali ya majibizano. Haleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana.
Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele.
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa.
Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu.
Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketiye juu?
Akeaye kutazama mbingu na duniani.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kupandisha maskini kutoka jani.
Pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama ya watoto mwenye furaha. Utukufu na Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele vivyo. Amen.
Ukurasa wa 13. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapata neno letu kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni ule wa 14 kuanzia mstari ule wa 22 kuendelea. Kumbukumbu la Torati 14 kuanzia mstari ule wa 22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apalishe jina lake zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na mzaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake hapo atakapokukaribisha Bwana Mungu wako. Ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako, maana Mlawi aliye ndani ya mlango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Kila mwaka watatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akukaribie, akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Hilo ndilo neno la Bwana. Tupate somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo letu la pili tapata katika waraka wa Ibrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Waraka wa Ibrania 7 kuanzia mlango wa kwanza Mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nasoma. Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapigana nao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimkawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo hudumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yake mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa ametoka kwa hao, alitwaa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikukanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao kwa kufa hutwaa sehemu ya 10, bali huko yeye ushuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10. Mstari wa 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Na hili ndilo neno la Bwana.
Basi tupate watoto.